Kupaka nywele nyeupe au mvi kuzipaka rangi nyeusi, ili mtu mzima aliyezeeka ambaye kichwa chake tayari kishawaka mvi atakabali kuonekana kijana mdogo, young star, atembea mitaani amevaa jeans na mabuti yale anaovaa vijana, na yeye ni mtu mzima miaka 65 au 70. Sasa akiangalia hivi katika kioo nywele zake nyeupe, aona mimi nitachekwa, hizi nywele nyeupe haziendi na jeans tena na t-shirt, alafu anafanya tuck in, jana kabisa barobaro, atembea mitaani namna hii. Vipi mambo, nataka kuonekana kijana. Sasa akiangalia nywele ni nywele nyeupe, inabidi aziharibu nywele nyeupe, abadilishe rangi ziwe nywele nyeusi. Na kama mnavyoona siku hizi kumetengenezwa maspray mbalimbali na makrim mbalimbali za wanaume na za wanawake. Kuna cream ambayo ukiiweka kwa dakika 5 peke yake nywele zako zitageuka zimekuwa nyeusi. Hiyo cream inatengenezwa na kampuni ya L'Oreal Male Expert. Dakika 5 anakuambia 5 minutes peke yake ukiweka katika nywele nyeupe, nywele nyeupe zinakuwa nywele nyeusi, dakika 5 peke yake. Na nyingine nyingi, na spray na shampoo na manini, zote hizi zimetengenezewa wanadamu ili kutekeleza kazi ya Iblis alayhi la'natullah. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Nywele nyeupe ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amepokea Imam Abu Daud kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi Sunan Abi Daud bi isnad sahih, sahahahu al-Albani fi Sahih al-Jami'. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, anasema maneno haya. Haya maneno wanasomewa wale wanaobadilisha mvi kuzifanya ziwe rangi nyeusi ili aonekane bado kijana barobaro, young star, teenager, na yeye ni mtu mzima ashakomaa, bado anataka kuonekana kijana mdogo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema maneno haya, yakunu qaumun yakhdibuna fi akhir zaman bisawad, kutakuweko na watu ambao watakuwa wakipaka rangi nyeusi katika nywele zao fi akhir zaman, mwisho wa zama, katika kuelekea kuwa karibu na yaum al-qiyama, mwisho wa zama. Hizi zama za leo zinaitwa akhir zaman kwa sababu ni wakati wa kurubia kiyama, inaitwa ni akhir zaman. Sisi tunaishi wakati ambao kunaitwa akhir zaman. Wakati huu Mtume alayhi salatu wasalam katika utabiri wake wa an-nubuwa akatabiri kwamba kutakuja watu ambao watakuwa wakipaka nywele zao nyeupe rangi nyeusi, kahawasil alhamam. Mtume anatoa tashbih balagha, rangi nyeupe, nywele nyeupe zitapakwa rangi ziwe nyeusi, zitafanana na hawasil alhamam. Hawasil alhamam maana sudur alhamam, vifua vya madushi, vifua vya madushi. Hiyo ni tashbih. Siku gani uliona kifua cha dushi ni kifua cheupe? Hakuna dushi ambaye ana kifua cheupe. Vifua wao saa zote vinakuwa ni vyeusi. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam anasema watapaka rangi katika nywele zao ambazo ni mvi nyeupe, ziwe zimefanana na kama vifua vya njiwa madushi. Malipo ya watu hao na makazi yao yale ambao Mwenyezi Mungu atakwenda kuwapa yaumul qiyama, la yarihuna raihatal janna, hawatakwenda kupata harufu ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masala hapa Mtume alayhi salatu wasalam hatuambii masala ya kuingia peponi, masala ya kunusa harufu ya pepo. Hata harufu ya pepo hawatakwenda kuisikia. Harufu ya pepo hawatakwenda kuinusa watu sampuli hao, kwa sababu kwamba wamefuata amri na wahi wa Iblis alayhi la'natullah. Nywele nyeupe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mwanadamu. Kila mwanadamu anaishi katika ulimwengu huu lazima apitie katika stage hiyo. Wallahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Utu uzima lazima utafikia utu uzima kama hujafa ukiwa bado kijana, Utaishi wakati wa kuishi ukiwa utaishi mpaka utafika wakati utaitwa mtu mzima. Hakuna mwanadamu anaishi kuwa ni kijana mpaka afe. Yeye ni kijana miaka 60, ni kijana 70, ni kijana 80, bado ni kijana. Haiwezekani. Ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliopanga katika maisha ya mwanadamu wa kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ukiwa mtu mzima, ukifika katika stage ya shaiba, shebe mzima, mtu mzima, nywele zako zitawaka, zitakuwa ni nywele nyeupe. Zikishakuwa nywele nyeupe, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia ghayyiru ash-shayb, badilisha nywele nyeupe. Hiyo ni sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo nywele nyeupe kuna mambo matatu ndani yake. Jambo la kwanza, sunna. Sunna ya nywele nyeupe, Mtume alayhi salatu wasallam kama ilivyo katika hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, anawataka Waislamu walio na nywele nyeupe wazibadilishe. Wabadilishe nywele nyeupe, lakini kuzibadilisha kutumia henna. Unatumia henna, unapaka, inakuwa nywele nyeupe, inageuka inakuwa inapiga wekundu. Hii kwa wale wanaotaka kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hadith sahih ndani ya Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira. Halafu Mtume alayhi salatu wasalam akatubainishia hikma ya kusema maneno hayo. Hikma ya kusema maneno haya, Mtume alayhi salatu wasalam akasema khalifu alyahuda wan nasara, wa khalifuni mayahudi na manasara, kwa sababu mayahudi na manasara wanapokuwa na nywele nyeupe hawazibadilisha, wanabakia na nywele nyeupe mpaka wanakufa nazo. Kwa hivyo wewe Muislamu ikiwa unataka kupata grade 1, grade A katika mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na nywele nyeupe, grade ya kwanza ni ubadilishe nywele nyeupe kutumia henna. Khidab. Khidab ni henna. Unaipaka katika nywele nyeupe na katika madevu, inabadilika. Hiyo ndio sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hiyo ni grade ya kwanza. Pili, chini yake unaiwachilia hivyo hivyo. Kama utaki, wengine utaona huyu si sawa labda kufanya mambo hayo, au unaona kwamba ni mambo mageni. Kuna watu wengine wanaona kwamba mambo haya ni mambo mageni, hali si mambo mageni. Hizi ni sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema khalifu alyahud wa khalifuni mayahudi na manasara. Hawapaki nywele zao nyeupe kuzipaka henna, nyinyi muzibadilishe nywele zenu nyeupe. Akasema wajanibu asawad, lakini muachane na nywele, muachane na rangi nyeusi. Kwa hivyo grade ya mwisho ambayo ni haramu ni kubadilisha nywele nyeupe kwa kutumia rangi nyeusi. Hii ndio aliyoharamisha Mtume alayhi salatu wasalam, na mambo haya yanaingia katika taghyiru khalqillah, kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, ayu alikhwa, wale walio na nywele nyeupe na wale watakaojiliwa na nywele nyeupe huko mbele mustakbalan insha Allah Ta'ala, ikiwa bado utakuwa uko hai, ujue mafundisho ni mawili. Unataka kuifuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, ubadilishe nywele nyeupe iwe rangi ya henna, au uiache hivyo hivyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekukataza usipake nywele zako kuwa ni nyeusi.